Mdude Nyagali ameonekana kuendelea kushangazwa sana na wanachadema ambao wanaipinga no reform no election. Na kama utakumbuka siku za hivi karibuni Mdude alimuonya Mwita pamoja na watu kama Mwita ambao wanasema wametolewa kwenye nafasi zao kwa sababu walikuwa team Freeman Aikaeli Mbowe kipindi cha uchaguzi. Sasa Mdude alilipigia kelele sana hilo na kusema kwamba watu wasimtumie Mbowe kama kichaka chao. Sasa kuna hii hapa ameishare nyingine, ameandika nchi hii watu wanajitukuza sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hukataa kuitwa mheshimiwa. Hata ikitokea mtu akaniita mheshimiwa, namkataza na kumrekebisha kuwa aniite mdogo wangu, kaka ama kamanda. Haya mambo ya hawa jamaa wanaopinga no reform no election kujiita waheshimiwa imetoka wapi? Yaani kutoka kuitana kamanda mpaka kuitana mheshimiwa. Da, ameishia hivyo. Kimsingi anahuzunika na baadhi ya makamanda wenzao ambao wanaanza kujiita waheshimiwa. Na kama sasa hivi utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, G55 ndo habari ya mjini ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo inaundwa na baadhi ya wadau ambao inasemekana wana mawazo mbadala na haya ambayo yamekuwa yakitolewa na chama hicho. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika, kwa hiyo wewe kukataa kuitwa mheshimiwa ndo iwe sheria hata wengine wasijiite ama wasiitwe mheshimiwa? Mjomba, akili za kipumbavu kabisa hizo. Mimi kuitwa mheshimiwa wewe kinakuuma nini? Unakosa ugali mezani kwako ama? Ujinga kabisa. Mtu mwingine ameandika, Ntobi hata akiwa rais siwezi kumuita mheshimiwa, bora ni nyongwe tu. Mtu mwingine amekuja pale ameandika, no, binadamu wote ni waheshimiwa. Ni vyema kumtaja binadamu kwa kuanza na neno mheshimiwa. Si kwamba kuna waheshimiwa na wadharauliwa, hasha. Sisi sote ni waheshimiwa, tunastahili heshima kama binadamu. Mimi niitwe mheshimiwa, tafsiri yake ni njema, tusiibadili. Hao wanaopinga no reform no election, hao ndo wa kuwaita wadharauliwa. Mtu mwingine ameandika, jina Ntobi limekaa kama tusi, ndio maana kichwa chake hakiko sawa. Mtu mwingine ameandika, uko sawa sana, huu utukufu hauwaunganishi viongozi na wananchi. Viongozi wanaonekana kama sio wenzetu. Tunakuchagua mwananchi wa kawaida, tunakupa uongozi, na baada ya kuwa kiongozi unakuwa mheshimiwa. Hii haifai hasa kwa wapinzani. Mtu mwingine ameandika, hapa ndipo unaona uchu na uroho wa madaraka ulivyowajaa watu, alafu kila siku wanajinasibu kwamba wanapambania wananchi kupitia Tundu Antipas Lissu. Tumeona wafia tumbo wengi sana hawa, ukiwapa madaraka usitegemee posho za wabunge kupunguzwa wala matumizi mabaya ya serikali kukomeshwa. Mtu mwingine ameandika, Afrika hasa Tanzania tumekuwa na utamaduni wa kutanguliza utu mbele. Mtu mwingine ameandika, Afrika hasa Tanzania tungekuwa na utamaduni wa kutanguliza utu mbele badala ya kitu, tungekuwa mbali sana. Mfano, nimejiuliza sana, ingekuwaje kama kina Biden wangekuwa wanaitwa majina wanayoitwa viongozi wa Afrika kama mheshimiwa balozi, profesa, doctor, engineer na mengineyo, wangekuwa wapi? Mtu mwingine ameandika, tatizo liko hapa. Ameshare picha imeandikwa vijana wenye tamaa ya fedha na pombe za bure. Mtu mwingine ameandika, tule tu G55 ni tujinga sana, bora tumejionyesha mapema, ni wakukaanga hadi wapotee. Mtu mwingine amesema hoja zao hatujadili tena, tumehamia kwenye kujiita mheshimiwa. Simple mind always discuss people. Mtu mwingine ameandika, Nyerere alipendekeza tuitane ndugu au bibi au kaka au dada. Haya ya kutukuzana yamekuja na CCM. Mtu mwingine ameandika, kuna kipindi kitafika utaweka watu rumande kwa kuto kuita mheshimiwa, ni mfumo tu haujakaa sawa kwako. Mtu mwingine ameandika, wewe ni kamanda wa nini? Mtu mwingine ameandika, wengine hata udiwani hawajawahi kuwa. Mtu mwingine ameandika, bange zingine hizi. Kwa hiyo ni leo ndio umeona hiyo ya kuitaka mheshimiwa. Mtu mwingine ameandika, fukuzeni hizo ng'ombe haraka sana kabla chama hakijaishia pabaya. Kimsingi habari ya mjini sasa hivi kama ambavyo nimekuambia ni G55, watu ambao tumewaona kina Mwita, meseji zao zilivuja siku kadhaa zilizopita kwenye group, kina Ntobi, John Mrema pamoja na watu wengine wanaunda hiyo G55, na kimsingi jana kuna waraka ambao waliuachia ikiwa ni mapendekezo yao mbadala na wakimtaka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akutane nao live kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Nini maoni yako kufuatia hiki ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Tumechangamka.